Karibu katika simulizi ya Safina ya Nuhu. Msimuliaji ni Eric Michael. Enjoy. Kizazi cha Adam na Hawa kiliongezeka katika hii dunia pamoja na Kaini kumuua ndugu yake Abeli. Mungu akamtakabali Nuhu kwa kuwa Nuhu alikuwa mkweli na alitembea katika njia za Mungu na alikuwa ni mtakatifu. Mungu akamwambia Nuhu ajenge safina kubwa yenye urefu wa mita 130 na upana wa mita 22. Mungu alimwambia Nuhu safina hiyo iwe na vitengo mbalimbali. Tena Mungu akamwambia Nuhu pia, nitaiangamiza dunia na viumbe vyake vyote kwa mafuriko makubwa. Tena Mungu akamwambia Nuhu aingize viumbe viwili viwili katika hiyo safina, na safina itahifadhi chakula kwa ajili ya wanyama. Nuhu alikubali agizo la Mungu. Mvua kubwa ambayo Mungu aliyoiahidi ikaanza kunyesha. Mvua hiyo ilinyesha kwa siku 40 na safina ilikuwa ikielea juu. Milima na viumbe vyote vilivyokuwa katika uso wa dunia vikafa. Maji yalikaa katika uso wa dunia kwa siku 150 na maji yalianza kupungua katika uso wa dunia. Nuhu alimtuma njiwa kwenda kuangalia kama kuna sehemu iliyo kavu, lakini hapakuonekana. Nuhu alisubiri. Baada ya siku chache, maji yalirudi katika hali yake ya kawaida. Mungu alimwambia Nuhu awachie viumbe vyote vilivyo kwenye safina, na Nuhu alifanya kama alivyoambiwa na Mungu. Nuhu alitoa sadaka kwa Mungu na Mungu akaweka ishara ya upinde wa mvua, ikiwa ina maana kuwa Mungu ataangamiza tena dunia kwa maji. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na simulizi ambazo zinaendelea kuja. Msimuliaji ni Eric Michael.